Ndoa ya muungwana kumwoa kijakazi na kinyume chake. Maana yake kumwoa muungwana. Nikahul hurri, asema kuoa muungwana lile amati, kumwoa kijakazi, wa aksi, na kinyume chake. La yajuzu lilhurri, asema hakufai kwa muungwana ayatazawaja raqiqatan, kumwoa mtumwa, ay mamlukatan, yule mtumwa mwenye kumilikiwa yule. Wadhalika, na hilo la kukatazwa kumwoa muungwana kumwoa mtumwa, li alla yasiru auladuhu minha, ili wasije wakawa watoto wake wote kwa mwanamke huyo ariqaa, ni watumwa. Manake ukimoa mwanamke muungwana ukamoa mtumwa wa mtu, mtumwa bwana akakuozesha mtumwa wake. Kwa hiyo wale watoto kila unapowazaa si wanao wale watumwa wa huyu. Kwa hiyo sasa hapa sheria imekataza kwa sababu utakuwa sasa watumwa wanakuwa wengi, unazalisha watumwa wengi sasa hapo.
Unaendeleza utumwa.
Kuendeleza utumwa. Naam Sheikh.
Watoto wafuata ubini wa mume au wa mke?
Wafuata mume, lakini katika istilahi ya utumwa yule amemilikiwa anafuata upande wa bwana yule. Ndio maana sasa sheria ikazuia kwamba haifai kumwoa muungwana kuoa mwanamke ambaye ni mtumwa, kwa sababu li alla yasiru auladuhu minha ariqaa, ili wasije wakawa watoto wake wa huyo mwanamke ambaye ni mtumwa wakawa ni watumwa nao. Kwa hiyo hakufai illa biarbaati shurutin, ila kwa sharti nne tu. Fayajuzu lahu nikahuha, kunafaa sasa kwa huyo mume ambaye ni muungwana kumoa huyo mwanamke ambaye ni kijakazi. Waya na sharti zenyewe asema kaunuha muslimatan, ni kuwa mwanamke huyo ni Muislamu. Hicho kijakazi kwanza ni Muislamu kwanza. Wa khawfu laanati, na kuogopa zina, ai zina. Yule mume anaogopa zina, maana yake kila anapotafuta muungwana.